Sasa mimi naomba niulize swali, na swali yangu itaenda straight, niulize, alafu naomba mnijibu kile nitauliza. Msikuje tena hapa kusema oh, kateremuka kapika gurai. Mimi nawajua. Mada yetu ya leo, anwani hapa, sijui nitaandika hapo kwa hiyo gari yenu hapo. Je, Yesu alikufa na kufufuka? Hiyo ndio mada ya leo. Mimi natoa andiko linalothibitisha mada ya leo. Msomaji,
Mwalimu,
naomba unisaidie 19:33 Yohana.
lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Hey, hey. Mada ya leo inasema kama Yesu alifanyaje?
alikufa,
Na nimetoa andiko walienda kwa Yesu wakaona amefanyaje.
amekwisha kufa.
Naomba unichukulie tafsiri nyingine ya Qur'ani katika tafsiri ya Ibn Abbas mahali anazungumza hapo 3:56. Unaona eh?
3:56.
3:56. Ama nisomee 3:59. 3:59.
3:59.
Sema 60. Katika 3:60 pale chini katika maelezo inasemaje?
Inasema hali ya Isa: alizaliwa,
Hali ya Isa. Isa alizaliwa, alinyonya, alikula, alilala, alitembea, aliomba, aliadhibiwa na watu.
alinyonya, alikula, alilala, alitembea, aliomba, aliadhibiwa na watu, na pia alikufa.
Hiyo ni Qurani eh?
Ndiyo,
Kwa hiyo nimetoa ndani ya Qurani Yesu alifanyaje?
alikufa,
Nikatoa ndani ya Biblia Yesu alifanyaje?
alikufa.
Mimi naomba swali yangu sasa, kuanzia Qurani Suratul Fatiha mpaka Qurani Suratul Nas, naomba andiko Yesu hakufa. Mkitoa hiyo, ninashahadia na kuwa Muislamu leo, na nimeahidi mbele ya hawa watu wote, kuanzia Qurani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, aya moja, one verse, verse moja peke yake, kuanzia sura ya kwanza. Sijachagua sura yoyote, nimesema Qurani yote, Qurani yote kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Naomba andiko moja tu, Yesu hakufa. Ninakuwa Muislamu. Mwenyekiti.
Shukran sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naomba kuambia tu kitu kimoja. Yaani waliopa ndani ya katika hii uringo, Waislamu wote wamewaamini walimu wao ambao wako hapa, si ni kweli? Na walioko ndani ya huu uringo Wakristo wamemwamini huyu mwalimu wao, si ni kweli? Kwa hivyo, kwa sababu ya heshima ya mkutano, ikiwa Muislamu una kitu, pitia kwa mwalimu kule, itakuja kwa mwenyekiti, nitakizungumza. Ukitoa sauti kupitia huko, unaitwa ukosefu wa adabu. Na huku mkosea adabu yule, umetukosea adabu sisi kwamba hatuna kazi tunaofanya hapa. Tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Yaani kama una ushauri, kwa sababu nyinyi ni wasomi pia kama sisi, alisi kadhalika tunakubali hilo. Lakini kwa sababu ya heshima yetu, kama kuna kitu pitia pale, kuna walimu wangu wataniandikia ujumbe, wataniletea pale, alafu mimi kama chairman nitaweka mambo sawa. Ukitolea sauti huko kando, huo unaitwa ukosefu wa adabu, na tutakuwa umetukosea sisi walimu wako adabu, sio sawa. Tumefahamiana? Kama vile ambavyo Mkristo yote kama ameona kuna kitu kina tatizo kupitia mwalimu pale, sawa, wapitie waje alete ujumbe, yeye mwalimu atafanyaje? Atarekebisha. Jana nitangulia nikasema hakuna mkutano katika dunia utakuwa ni mkutano wenye amani kama mkutano wenye kusoma vitabu vya nani? Vya Mungu. Kwa sababu Mungu ndiyo mwenye amani. Sasa wataka kusema mkutano wa siasa uwe na amani kuliko mkutano kama huu bwana? Haiwezekani. Kwa hiyo nafikiri kuna swali limeulizwa, swali ambalo liko kwenye meza. Anasema Ndacha, anasema anataka aya kutoka sura Fatiha mpaka sura An-Nas. Aya moja inasema Yesu hakufanyaje? Hakufa. Ndio swali alilouliza. Sasa dakika zetu ni 5 kujibu swali hilo. Ametoa hoja kwamba Ibn Abbas anasema alikufa na ni hakika, na akasema hiyo ni Qur'ani, kumbe ni maneno ya Ibn Abbas na Qur'ani ni maneno ya Mungu.
Kwa hivyo hapo nataka mwalimu akija pia aelezee hili neno mutawafika, tumfundishe huyu kwamba ni baadaye, ni leo, ni lini. Dakika ni 5. Mwalimu ni nani? Dr. Ismail Wachira. Yani nampa Mkikuyu mwenzake. Dakika zako ni 5, umweke sawa kijana, labda mtaelewana kwa sababu mnatoka sehemu moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nafikiri Ndacha is very weak. Very weak. That is why alideform ile topic, akaivunja ile topic ikaendana na itikadi yake. 457.
Sura ya 4 aya 157
Anwani ya mada hiyo, anwani ya mada ameideform maksudi, na hii ni tabia yao. Neno kufa niliwahi kumwambia Mariakani, it's ambiguous. Ina interpretations nyingi sana. Na interpretations za watu zinaweza kwenda zikafikia mpaka ikawa kule kufa sio kule detachment, kutolewa roho kisha mtu baadaye akaoza. Sisi tunaelewana? Na maneno ya Ibn Abbas bado vile vile hayajatoa time frame. Inni mutawaffika, future tense, lini? Ulitoa ushahidi lini? Hata wewe pia utafishwa lini? Hakuna mtu ajuae. This is the problem. Watu wako weak sana. Hii ni inni mutawaffika, bado haikutolewa time frame. Inawezekana baadaye huko na ili swala alikufungamana na Yesu kuuawa. Anwani ingekuja pale ingesema kwamba Yesu aliuawa msalabani au la, kwa sababu hii ndiyo tug of war baina ya Waislamu na Wakristo. Na hii wokovu wenu unakimbilia kwenye kuuawa kwa Yesu, sio kufa tu, kwa sababu kama ni kufa kila mmoja atakufa. Musa alikufa, mbona wana wa Israeli wasipate wokovu kwa kufa kwa Musa? Mbona watu wengine waliokuwa kwa kina Ibrahimu wasipate wokovu kwa kufa kwa Ibrahimu? Kwa kule kutolewa kafara kwa Yesu, kuuawa ndio topic. Usideform topic. Hii topic ilikuwa irekebishwe, vile mimi nimechelewa, singekubali iwe hivi. Ameideform makusudi. 457 ndio
Inasema, ila kwa ajili ya kusema kwao,
kusema kwa hii kauli yao. Allah anapinga hii kauli ya kusema nini?
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam.
Tulia, vifo viko aina nyingi, hata katika sheria za nchi kuna murder case, manslaughter, lakini vile vile pia mtu anaweza kufa kwenye ajali au natural death. Mtu amekufa kwa corona mwenyewe atalaumiwa mtu? Atalaumiwa mtu? So we are talking about the murder of Jesus Christ, murder case, not the natural death of Jesus Christ. Go back to school. Acha kusumbua watu akili. 457.
Inaendelea ikisema, wala hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio? Tosha. 21 22 Kumbukumbu la Torati. Kama aliuawa kwa sababu yoyote ile atakuwa na laana huyo mtu. Tarudi useme ana laana.
Inasema, akiwa mtu ametenda dhambi mpasao kufa, akauawa, nao wakamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae siku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Ndio? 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 Na ndio maana Wakristo mtakubaliana na mimi, I used to be a Catholic. Lazima mtu akipandishwa juu ya msalaba avunjwe miguu. Alafu kivunjwa miguu anapata shock, maji yanaingia kwenye mapafu, anakufa immediately. Haya Yesu hayakumtokea.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndio uje useme hapa mwokozi wako kalaaniwa.
Siba.
Shida mkubwa huu. Matendo 10:39. Contradiction.
Matendo
Tunakimbilia pale pale, aliuawa kweli? Si swala alikufa au hakufa. Usilete ujanja. The issue of somebody dying does not arise ikiwa hakuna the cause of death. What was the root cause of death? Sababu ya kufa kwa Yesu ni nini? Hata wewe ukifa kama ya kufa na corona, ajali, sababu ya kufa kwa Yesu usiikwepe. Silete ujanja hapo.
inasema, nasi tumashahidi wa mambo hayo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Ndio? Tulia. Aliuawa
wakamtundika mtini.
Kisha akatundikwa mtini. Ili homework na hapo Kristo. Kama aliuawa akatundikwa juu ya mtini. Alielia hapa tunaonyesha sequence ya matukio. Matukio aliuawa mwanzo kisha akatundikwa. Ina maana aliyekuwa msalabani alikuwa ashafanyaje?
Kufa.
Anayekufa anaweza kulia?
Never.
Mbona mnasema alilia msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani?
Yupi huyo?
I think you should go back to school. Uende ukajifundishe apocryphal teachings and canonical teachings. Biblia imekorogwa, hakuna hadithi ya mtume humo wala kauli akwali za ulama wala maneno ya Mungu. Mumevurugwa modhogodhanio githeri. Katika Uislamu sources of knowledge ni Quran, pure words of God, hadithi za mtume, tradition of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, maneno ya ulama. Haya yanakuja baadaye, haya yanakuja baadaye, kina Ibn Abbas yanakuja baadaye. Tunaangalia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumuua hawakumsulubu. Aya hiyo hapo.
Shukran sana. Ni Dr. Ismail Wachira Rahma akizungumzia swala zima la lishe bora au Sunna Kitchen na mambo ya tiba ya kiasilia. Kwa hivyo ni daktari huyo. Kama una matatizo nifuate, nitakupa mimi ndio sekretari wake. Nifuate tu, nitakuelezea namna gani utapata madawa ya matatizo ambayo uko nayo, tena kwa mambo ya kisayansi na mambo ya vitabu vya Mungu. Nafikiri dakika 5 zishapita baada ya sisi kuulizwa swali, Ndacha ameulizwa swali dakika 3 akajibiwa dakika 5. Tuko na dakika 3 za kuuliza swali. Pesa zote za Judai ukizitaka mfate huyo, lakini mfate vizuri, ana kung fu huyo. Karibu sana. Dakika ni ngapi? Ni 3 za kuuliza swali.
Aya. Naweza kuanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Mwalimu, swali.
Nipo.
Nimeona Ndacha akizunguka kilaumu mwalimu wa kwanza, anasema jipangeni we, jipangeni we, we si umetualika? Kwani hizo barua peleka misikitini nilikuwa hutaki watu waje? Tumefika. Sasa sikiza Yesu anasemaje? 9:1. Marko 9:1.
Marko 9:1.
Sikiza vizuri swali.
9:1 Marko inasema hivi.
Changamka. Inasemaje?
Inasema akawaambia, amin nawaambia,
Nini? Yesu anawaambia, amin nawaambia.
pana watu katika hawa
Siku hiyo akizungumza kama ninavyozungumza mimi hapa, anasema pana watu katika hawa
wasimamao hapa
wasimamao hapa. Hiyo siku alikuwa amesimama Yesu. Endelea.
ambao hawataonja mauti kabisa
Ambao hawataonja mauti kabisa
hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
mpaka lini? Mpaka siku hiyo ya kiyama ndio wataona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu, ndio watakufa. Swali kwa Wakristo na wewe ukiwaongoza Ndacha, kati ya Yesu na aliokuwa akiongea nao, nani ambaye yuko hai mpaka leo? Tukishamjua haonji mauti kamwe. Karibu.
Yaani swali lililoenda shule, short and clear. Hakuna, ninabakisha dakika moja ya kuweka tu vizuri swali ili ulielewe na wengine waelewe kule. Sawa? Sababu ametumia dakika 1 na dakika 3.
Ngerudia hilo swali zuri sana.
Swali lililoulizwa, Yesu amesimama anafundisha watu, anawafundisha wanafunzi wake.
9:1.
Kisha akasema, ujue wanasema Wakristo kwamba Yesu alikuwa akiongea kwa mafumbo. Kwa hivyo ilikuwa sio aseme kwamba sitakufa, anawaambia pana watu katika hao wasimamao hapa, akiwa pia yeye amefanyeje? Amesimama, na wanafunzi wake wamefanyeje? Wamesimama, ambao hawataonja mauti kabisa mpaka watakapouona ufalme wa Mungu, yaani kiyama, umekuja kwa nguvu, yaani siku ya kiyama. Sasa swali ambalo limeulizwa ni mwalimu wangu, katika kina Mathayo, kina Marko na wanafunzi wote wa Yesu, ni yupi na yeye Yesu ni yupi ambaye yuko hai? Akiwa yuko hai, huyo tutajua haonji mauti kabisa. Alafu atuambie huyo itakuwa ni yupi, na kama itakuwa ni Yesu atakuwa alikufa vipi? Ama ili andiko ni la urongo? Nafikiri swali litakuwa limeeleweka vizuri sana. Ndacha, una dakika 5 za kuvuruga hili swali.
Haya, kwanza hapo hakuna swali. Kama unadhani kuna swali hapo, utajifundisha kuuliza swali na usiwahi uliza swali kama hiyo tena. Unajua shida yenu Waislamu ni kusoma andiko alafu mnaweka maneno yenu, hiyo ndio shida.
Na ninaomba hebu soma hiyo Marko 9:1.
Akawaambia, mimi nawaambia, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Ndio. Ndio. Subiri sasa. Kumbe hawa watu wasimamao hapo, kuna wale hawataonja mauti mpaka wauone ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Haya, nipe 17:20 kitabu cha Luka nikufundishe ufalme wa Mungu ni nini. Unaweka kiama hapo?
17:20
Sasa sikiliza.
Inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Inasemaje? Yesu aliulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama uko kule au uko kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu,
Akawaambiaje? Maliza. Kumbe ufalme wa Mungu ulikuwa, hawakuwa wanaonja nini?
ndani yao, mauti ndani yao,
Na ufalme ulikuwa Kwa hivyo ukimwamini Yesu saa hii, ufalme anakuwa hata ukiwa haujafanyaje?
ndani yako, haujakufa.
Imeeleweka, haijaeleweka?
Kash.
Sasa haikuwa tunauliza hao, tunauliza Yesu sasa. Hivi Yesu alikufa ama hakufa? Nikauliza huyu mnasema wa madawa ya kienyeji. Huyu mnasema wa madawa ya kienyeji. Nikauliza swali, kuna andiko lolote katika Qur'ani linasema Yesu hakufa, akaja akaanza kugeuza ya kwake, ati alifanya hivi ujanja, alifanya hivi ujanja. Yesu sababu yake ya kufa si sababu yake ya kuuawa. Nisaidie Wakorintho wa kwanza 15:3. Sikiliza kwanza, leo kutoa andiko, umekuja hapa kuongea ile dawa ya kienyeji yenye unaongea kwa TV. Hapa si dawa ya kienyeji hapa. Soma hiyo.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Safi. Maliza. Atafanyaje? Kama kumbe tunauliza kama alikufa, wao wanasema hakufanyaje?
Hakufa ya dhambi zetu, alikufa,
Na alikufa kwa ajili ya na tumetoa maandiko alifanyaje? Wamekosa andiko hakufanyaje?
hakufa.
Yaani inaitwa 90 9 bila. Yaani mnaenda mkilala mkiwa na majeraha hiyo hamjawahi kuona. Sasa mnakuja katika kuuawa msalabani 21:22 Kumbukumbu ya Torati. Yule amefanya dhambi ipasayo kufa akauawa, kisha akatundikwa juu ya mti. Yule ametundikwa juu ya mti amelaaniwa. Sasa wewe unasema Yesu akiwa ameuawa msalabani amelaaniwa. Biblia inasema hivyo 3:13 Galatia.
Inasema 3:13, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Inasemaje? Hey, Kristo nini? Kumbe alifaa, kumbe alifaa, hajafanyaje?
Alifanywa, hajalaaniwa.
Sasa nimpe mfano kidogo, kitu ambacho kimefanywa hakijakuwa. Nisaidie Qur'ani 15:91.
Ndiyo hii sasa
Ni kuonyesha kufanywa maana yake.
15:91 Inasema hivi, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Safi. Ndio. Kumbe hata Qur'ani imefanywa.
Uongo, uongo.
Imefanywa. Hata katika Qur'ani ya Farisi chapa ya 8 inasema Muhammadi amefanywa shabaha ya laana. Sasa amelaaniwa.
Ninayo hata
Hebu isome.
inasema ukurasa wa 550.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi, inasema nimefika hapo mwalimu wangu.
Inasemaje? Changamka.
Inasema ukurasa wa 550 inasema, leo mnaona kuwa mna anayemsikiliza Muhammad isipokuwa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini, naye amefanywa shabaha ya laana, amelaaniwa.
Inasemaje? Ndio. Mnamsikiliza Muhammad. Twende. Muhammad amefanywa ya kwa hivyo amefanyaje? Unakubali? Sasa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, ndiye akatundikwa. Biblia inasema asiye na dhambi alimfanya dhambi kwa ajili yetu. Maja pale pale Yesu alikufa, maandiko tumetoa, Yesu alikufa. Nyinyi mmeungana hapo, mko walimu kama 10, saidianeni mpate andiko moja, Yesu hakufa. Niwe Muislamu leo. Kuwa wengi si maandiko, labda muandike Qurani yenu hapo, mkae hapo na sasa muandike yenu, muandike hakufa, lakini hii ya Mtume Muhammad, Yesu alikufa.
Sasa swali lililoulizwa kati ya Yesu na waliokuwa pamoja pale, ni nani alikufa?
Ni nani ambaye yuko hai mpaka leo? Hili ndio swali. Ambaye yuko hai mpaka leo. Ili kama yuko hai tuelewe kwa mujibu wa andiko, hakufa. Akaja akalifinika tope, akaanza kuruka huku na huku na kuwachekesha watu. Hiyo ndio tatizo. Sasa haina shida, tutamweka sawa. Tutamweka sawa. Dakika ni zako tatu za kuuliza swali. Dakika ni zako tatu za kuuliza swali.
Kwanza ukiona refarii ameumia, jua jahazi limezama. Ukiona refarii anaingia kwa kiwanja sasa, ni yeye anapiga bao. Yaani unanifurahisha sana. Unaona hiyo machuku uko nayo anasema, wewe ni refarii. Tena tumekupa urefarii. Bora ikana amsha mwalimu, simamisha mwalimu. Lakini si wewe unakuja tena unaanza kuwa mwalimu. Sasa naomba hivi, sikilizeni. Swali yangu ya pili, maana ya kwanza mumeshindwa msomaji. 1:17 Ufunuo wa Yohana. Hii mtaenda kujibia kwa kaburi, kwa mkiri na mkara.
Kwa Mukiri.
Soma hiyo.
Inasema, nami nilipomuona alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Kuna mtu ambaye Yohana aliyemuona. Alipomuona huyo mtu akaanguka miguuni pake.
Kama mtu aliyekufa.
Ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Akisemaje? Usiogope. Safi. Kumbe kuna mtu aliyeongea na Yohana akamwambia nilikuwa nimefanyaje?
Yohana, nimekufa
Na sasa niko hai milele na milele.
na milele.
Huyu aliyekuwa amekufa na ako hai milele na milele ni nani kwa jina? Namtaka hapo. Kwa hiyo sasa uamke hapo kuja hapo kwa 30 15:32 kitabu cha Luka. Mimi namjua sasa atakuja kuruka huko. Wacha nifunge hapo.
Inasema 15:32, tena kufanya furaha na shangwe ilipaswa kuwa kwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Inasemaje? Luka. Ndio. Huyo ni mtoto mpotevu.
Mpotevu
Mtoto mpotevu ambaye alikuwa amepotea alafu akaonekana.
akaonekana,
Baba yake akasema alikuwa amekufa na amefanyaje?
amefufuka.
Sasa mimi naomba Ufunuo wa Yohana 1:17. Hiyo Ufunuo 1:17 si mtoto mpotevu. Huyo alikuwa amekufa na ako hai milele na milele. Ni nani kwa jina?
Haya, asante sana. Nataka kumkumbusha Ndacha kazi za refari. Refari ana yellow card na ana red card. Anasema kazi yangu kuambia mtu aingie kwa uwanja. Ikichezwa halafu tunasema hapa kuna peanwa kadi. Wewe vipi? Mimi ndo najua kazi yangu. Allah. Allah, vipi wewe? Kwa hiyo ukicheza halafu yellow card unakula, red card unakula. Tunataka swali likiulizwa lijibiwe, sio kufinika na kuchekesha watu. La sivyo mtapelekwa Shakahola nyinyi. Mimi nawaambia ukweli. Dakika ni 5 za kujibu swali hili. Mtoto wa bishop. Dakika 5, hebu mweke sawa huyu mtu. Akimtaka nijibu mwenyewe pia nitaingia. Lakini mimi leo ni referee na niko na red card. Ukijibu sivyo kadi nakupa. Karibu.
Haya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimeshangaa kitu kimoja. Amejaribu kurudishwa kwa topic hapa, tuzungumzii kufa tu. Ni kuuawa. Mada ni kuuawa. Je, Yesu aliuawa ama hakuuawa? Sio kufa tu. Alafu akasema Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu, wewe unasemaje? Ulikufa kwa ajili ya dhambi zao? 8:21 Yohana.
Yohana 8:21.
Nimweke sawa kwanza.
Tumweke sawa kwanza.
Naam.
8:21 Yohana Inasema hivi, Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Inasemaje? Twende. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, Nini?
Mimi niendako, nyinyi hamwezi kuja.
Tulia. Yesu asema nyinyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Swali, ni dhambi gani ambayo mtakufa nazo na ni dhambi gani Yesu alibeba? Akasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Swali, kitabu cha Mathayo 9:6.
9:6.
Mathayo.
Mathayo. Inasema hivi,
Twende.
Mathayo 9:6.
6:9.
6:9. Inasema hivi.
Alafu Wakristo mnaambia haya maombi huwa mnaomba ama hamuombi? Na kwa nini muyaombe? Twende.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Yesu huyo. Asante. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Twende.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu.
Ehe. Tulia. Wanaomba nini?
Wasamehewe
Na Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi Sasa hii msamaha ambayo mnaomba wa nini wakati Yesu ashakufa na dhambi ikaondoka?
zao.
Ndio mkachanganywa, mkapelekwa Shakahola, tukaona kwa TV haya maneno. Uislamu unasemaje? Qur'an sura ya 3 aya ni 54. Twende.
3 54 al-Karim.
54.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tumpige msasa kwa tumweke sawa kwanza. Ehe.
Inasema hivi, na Mayahudi walifanya hila,
Naam. Na Mayahudi walifanya hila, na Mwenyezi Mungu Ndio maana Uislamu anasema Yesu hakufa, kwa maana mpango ulikuwa Yesu kuuawa, lakini Yesu hakuuawa.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Kwa nini? 22:6 Mathayo
22:6 Mathayo. Mathayo watumwa wake
26:3.
26:3.
Kwa ajili ya muda.
Inaanza nisema, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa.
ndio nao Twende.
Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila.
Ili wafanye nini?
Wamkamate Yesu kwa hila,
Na Qur'ani, Mungu anasema ndani ya Qur'ani walitaka kumuua Yesu kwa nini?
kwa masala hila.
Sasa kwa hivyo mpango wa Yesu kuuawa ulikuwako, lakini Mungu aligeuza nia zao na kugeuza ila zao, lakini huu msalaba umeokoa Wakristo. Kwa nini? Qur'an sura ya 7 aya ni ya 16.